Na mtazamaji, karibu tena kwa sehemu ya tatu ya kipindi Afrika ya Mashariki. Tukisonga mbele mtazamaji, tuweze kujadili mengi kuhusiana na masuala ya bara Afrika na usalama, ambapo baadhi ya viongozi kutoka barani Afrika sasa wanahitaji msaada ama wameitisha msaada kuhusiana na masuala ya uongozi hasa kiusalama. Hebu sasa tupate taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi mbalimbali kutoka mataifa ya Senegal, Mali, Chad na Rwanda walikutana nchini Senegal kupata mwafaka kwa masuala ya usalama na ugaidi ambao umelemaza baadhi ya mataifa yaliyoko kanda la Afrika Magharibi. Mkutano huu ulijiri baada ya ripoti kuhusu usalama kutolewa, ripoti inayotaja nchi ya Somalia, Sudan Kusini, Libya na Nigeria kurekodi asilimia 33 ya vurugu kufuatia ukosefu wa usalama. Mkutano huo uliundwa baada ya mataifa yaliyoko eneo la Sahel kuzindua majeshi maalum ya kudumisha amani. Mkutano huo uliwaleta pamoja wataalamu wa usalama zaidi ya 400 kutoka Muungano wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Waziri wa usalama wa taifa la Ufaransa, Florence Parly, alihakikishia kikao hicho kuwa nchi yake itaendelea kutoa ufadhili kwa mkutano huo. Caroline B, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, ni azma ya kila mmoja kwamba unapoondoka katika taifa lako ulipendalo na kuelekea katika taifa lingine, muhimu zaidi ni kwamba unaenda kutafuta ajira. Bila shaka huwa unataraji kwamba mambo huwa ni mazuri zaidi, lakini katika wengi ya wakaazi au wananchi kutoka taifa la Tanzania wamejipata kuteswa pindi tu wanapoelekea katika milki za Kiarabu.
Wafanyakazi wa nyumbani kutoka nchini Tanzania wameendelea kupotelea kwenye mataifa ya Kiarabu wanakodhulumiwa kimwili na kingono, kando na kufanya kazi saa nyingi huku wakilipwa mishahara duni. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya kurasa 100 ya shirika la kutetea haki za binadamu almaarufu kama Human Rights Watch inayohusu wafanyakazi wa kike walio maeneo ya Oman na Milk kwenye mataifa ya Kiarabu.
Haikuwa na tabia mbaya, isipokuwa huyo mtoto wake ambaye yupo jirani, yani mwanaye yule mama yupo jirani, ndo kuna kipindi walikuwa watu wote wameondoka na nimebaki peke yangu, akaja kudai anani.
Kwa hiyo nikilala anaweza akaja akanani, anakuja pale anakaa kwenye kiti au anakaa karibu na mimi, afu anavua nguo zote, anakwambia nataka nifanye mapenzi na wewe.
Wafanyakazi waliotoroka, waajiri dhalimu na mawakala walisema kwamba polisi au balozi zao ziliwalazimisha kurudi, la sivyo wangekosa mishahara yao, hali iliyowachukua muda mrefu kutafuta pesa za kuwawezesha kurudi makwao. Kati ya wafanyakazi 87 waliohojiwa kati ya mwezi Novemba mwaka 2016 na mwezi Januari mwaka huu, 50 walikuwa raia wa Tanzania. Ripoti hiyo ilifichua kwamba pasipoti za takriban wafanyakazi wote zilichukuliwa pindi walipowasili na kulazimishwa kufanya kazi kwa zaidi ya saa 21 pasi na kupewa mapumziko.
Most Tanzanian domestic workers migrate to Oman, and increasingly some are turning to the United Arab Emirates. But both of these countries institute what's known as the kafala system. This is a visa sponsorship system that ties domestic workers' visas to their employers and prohibits them from leaving without their employers' consent.
Shirikisho hilo sasa linapendekeza haja ya nchi ya Tanzania kubuni kitengo kitakachotoa mafunzo maalum kwa wale wanaotafuta ajira kwenye mataifa ya ughaibuni, sawa na mikakati ya kidiplomasia itakayoangazia malalamishi ya wafanyakazi hao.
Tanzanian women who managed to flee the employers' homes said that they went to embassies but received little help. Some of them said the embassy officials sent them back to abusive employers or agents, and others said that while the embassy tried to help, they couldn't force the employers to pay for unpaid tickets.
Taifa la Kenya linatarajiwa kuondoa marufuku ya mwaka 2014 iliyoharamisha ajira za wafanyakazi wa nyumbani kwenye mataifa ya Kiarabu. Hii ni baada ya kuimarisha sheria na kanuni zinazowalinda Wakenya watakaonuia kusafiri kwenye mataifa hayo kama wafanyakazi wa nyumbani. Cecily Wakesho, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, wapo watu wengi tu ambao labda wanaweza kukariri yale maneno ya dini mbalimbali, iwe ni Kikristo au Kiislamu, lakini katika hapa nchini Kenya ni kwamba yupo Mkenya mmoja sasa ambayo yupo na uwezo wa kuweza kukariri katiba ya taifa la Kenya iliyoweza kuanza kufanya kazi miaka 7 tu iliyopita. Mark Namaswa aliweza kukutana naye na kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye afisi yake jumba la hoteli ya 680 jijini Nairobi, twampata Naftali Nyamongo Osvungus kwenye kazi yake ya uandishi na utafiti. Naftali ni mojawapo ya Wakenya wenye vipawa ama talanta adimu za kunukuu vifungu vizima vya katiba ya Kenya, na hapa nimefika na nakala yangu ya katiba ya Kenya mwaka 2010 kwenye simu. Akinukuu nadhibitisha, akisoma pia mimi nasoma. Anaanza kwa kuporomosha sehemu ya utangulizi ya katiba ya mwaka 2010 neno kwa neno.
It says, we, the people of Kenya, acknowledging the supremacy of the Almighty God of all creation, honoring those who heroically struggled to bring freedom and justice to our land.
Naftali mwenye shahada kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, somo la biashara au BCom, pia ni mhubiri, uwezo wa kukariri akiutumia mara kwa mara.
Romans chapter 13, verse 1 says, everyone must submit himself to the governing authorities, for there is no authority which God has not established. The authorities that exist have been established by God. Verse 2.
Naftali pia amekuwa akifuatilia kwa karibu matukio ya siasa za uchaguzi, uwezo wake wa kukariri ukipashwa makali.
From the ruling that the IEBC as an independent commission floated Articles 38, 81, 83, 86, 89, and 138 of the Constitution, sections 39, 44, 53, and 83 of Elections Act.
Mitaani tuliuliza mseto wa Wakenya iwapo katiba wanaifahamu au la.
Na ninachojua kutoka katiba ni yale ambayo tulisoma kwa shule ya msingi kama Bill of Rights. Naam.
Kwa mfano Bill of Rights inasema nini na nini ama inataka nini?
Sikumbuki.
Nilikuwa nataka kuelewa kuhusu dual citizenship. Nikakuja kujua ya kwamba it's possible to have dual citizenship if you go through the right procedures.
That is a document, and it also needs experts. A lay person like myself, you can only highlight on a few areas.
Lakini kwake Naftali, ujuzi wa katiba ya mwaka 2010 mwanzo hadi mwisho ni lazima kama ibada.
In fact, you meet the Constitution everywhere. In the kitchen, in the bedroom, in the bath, in the sitting room.
Mark Namaswa, KTN News.
Na tukiachana na hayo ya katiba, naye Mark Namaswa ni kupeleke katika taifa la Rwanda ambapo wengi katika taifa hilo basi wameanza kuiga ule mchezo wa kuendesha baiskeli almaarufu Tour de Rwanda. Mchezo huu basi umeweza kuigwa kutoka taifa la Ufaransa. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa kina.
Mashindano ya baiskeli almaarufu Tour de Rwanda yameshuhudia ushindani mkali, waendeshaji wakimenyana katika maeneo yenye miinuko nchini Rwanda. Mashindano haya ambayo ni ya awamu ya 7 yakiwa na washindani kutoka mataifa mbalimbali kama vile Slovakia na Ujapani. Katika awamu ya kwanza waendeshaji baiskeli kutoka Rwanda waliibuka washindi wakiongozwa na Jean Bosco Nsengimana. Awamu ya pili mshindi akiwa Mswizi Simon Pellaud. Mashindano hayo yalianza baada ya waendeshaji wa bodaboda watano kuungana na wakaendelea kujifunza mengi kuhusu uendeshaji baiskeli hadi kiwango cha kimataifa. Licha ya kuwa nafasi nzuri kwa waendeshaji baiskeli wa Kirwanda, pia waendeshaji baiskeli kutoka Uhabeshi na Eritrea wanatumia nafasi hii kuboresha ujuzi wao. Mashindano hayo huhusisha washiriki kuendesha baiskeli kilomita 819 na kupitia wilaya zote 4 za taifa la Rwanda. Willy Lusige, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, tusalie Rwanda, lakini hususan masuala ya uchaguzi ambapo kulikuwepo na kongamano liweza kujadili mengi tu kuhusiana na masuala ya uchaguzi, ni vipi uchaguzi zitakazofuata zitaweza kuboreshwa.
2016, we had an indirect election. It was not an election for one person, one vote, but it was a consensus political agreement, an election like that. And really, women and youth, and they really organized themselves, and also the civil society and other members from society were supporting them. And we have seen the result because out of 275 MPs, 74 are youth now.
Shabab in Arabic means youth. And when youth are not engaged in constructive things, when youth are not part of the process, when youth are not employed, when youth are not in good schools, this is what can happen. In the war scenario is what is happening in Somalia. So youth, the issue of youth and youth involvement in politics, in elections, in employment, in opportunities, in all these kind of things is critically important for Somalia, more than any country in Africa.
We know that there's so much to be done in Somalia because it's a country that is in the embryonic stage of building its democracy. The Electoral Commission is still weak and needs a lot of support. And the African Union has a mandate within Article 18 of the African Charter for Democracy, Elections and Governance to provide this support. And it offers opportunity for member states, including Somalia, to request any form of electoral assistance.
Hii ni Sindo Beach katika kaunti ya Homa Bay. Wanawake hawa wapo hapa kununua samaki au omena, lakini uhaba wa samaki hasa dagaa huwalazimu wavuvi na wenye mashua kugeuza kanuni. Ingawa wanawake hawa wanazo pesa mkononi tayari kwa biashara, ununuzi wa bidhaa hii si rahisi. Uamuzi wa ni nani atakayeuziwa hutegemea wavuvi na wenye maboti, wala sio fedha walizo nazo wanunuzi. Tunaarifiwa kwamba ili biashara ifanyike pasi na tatizo lolote, ni lazima baadhi ya wanawake hawa wawe kwenye uhusiano wa mapenzi na wavuvi ili wapewe kipaumbele.
If everybody's buying the trap at 1,000, I have 1,000, another person has 1,000, they leave me and give to another person. So there's that possibility that we have that segregation, and this could be indicating that we have this issue of Jaboya, although it is not done openly.
Hii ina maana kuwa wanawake hao hugharimika maradufu. Kwanza ni lazima wahusike kimapenzi na wavuvi na wamiliki wa maboti ili warahisishe kuhudumiwa kabla ya wengine. Na kisha wajapo kuchukua samaki ni lazima walipe kati ya shilingi 500 na 1000 kwa kila beseni la omena. Hali hii imewatia wengi wa wanawake hawa katika masaibu ya kudhulumiwa kimapenzi, hasa kunaposhuhudiwa uhaba wa samaki. Japo samaki wanunuliwa kwa kushiriki mapenzi, idadi kubwa ya wanawake wasiokuwa na umbo la kuwavutia wavuvi na wamiliki wa mashua hutengwa na kuwekewa vikwazo kwamba sura zao hazijafurahisha.
This has made most women vulnerable because you find that most of them are widows. They have children to take care of.
Kuna wakati wengine kama mama wanakuja, itatubidi yeye kama yeye anakula, alikuwa anataka samaki, saa zingine akuwe na urafiki na mtu wa madhara ama jaboya, kwa Dholuo anasema jaboya. Sasa hiyo jaboya mtu anaweza kaa naye, akienda ziwani huko, kesho asubuhi akija hivi, huyu mama anaenda na trafu yake, ananiwekea hapa omena.
Lakini bado hali ya utekelezwa kwa mapendeleo, vipo vigezo maalum ambavyo ni lazima vizingatiwe.
Tena wanaangalia mavazi, ukivaa vibaya vibaya kama sisi hivi, hapa utapata. Inataka ile nguo inakufinya kidogo, figa ondoke, lakini kama sio hivyo kama umeparara kuanzia kichwa kama mimi, hapa utapata.
Na hata baada ya kupata kibali maalum machoni mwa wauzaji samaki, ni lazima wanawake hawa wakabiliane na ushindani mkali kutoka kwa wanawake wengine. Inasemekana wapo uvuvi na wamiliki wa mashua wengine ambao wajumuisha mama mzazi na bintia katika mtego huu.
Akikuja anataka kae na wewe, saa zingine anakuweka mix na mama yako. Kama mama amekubali, yeye pia anataka omena.
Mi pia nimekubali, mi pia nataka omena. Si hapo tutakaa na mamangu kwa bwana moja.
They are really suppressed in terms of ensuring that they are able to give themselves their physical body to be able to get fish, even despite the fact that they can have some capital which they want to put in the business.
Lakini sasa hali inabadilika. Baada ya kudhulumiwa, wanawake waliochukuliwa kuwa wasiofaa na kupungukiwa na urembo waliamua kuachana na biashara ya samaki na kujitosa katika biashara nyingine.
Akikupatia dagaa na wewe unalipa kwa mwili yako. Sasa tukaona hiyo hatuwezi.
Wanawake wengi katika kaunti ya Homa Bay wameanza kujiunga na makundi ya kina mama kwa lengo la kuanzisha biashara. Hili ni kundi la kina mama la Nyamaranda Mothers Women Group. Ni baadhi tu ya wanawake waliolazimika kuachana na biashara ya samaki kutokana na dhuluma walizokuwa wakipatana nazo.
Watu ambao wanavua wanaangalia vile umejivaa na vile umejipodoa, na kama uso imechechuka huwezi pata omena. Wamama wazee ndio wanahangaika.
Biashara hii imeendelea kupanuka na sasa bidhaa zao zimepata umaarufu katika mataifa ya nje na kaunti zingine za karibu na mbali.
If there are alternative sources of income that our women can get that allow their dignity to be restored, allow their dignity to be upheld, and even the girls, then this will safeguard our generation from even getting HIV and AIDS.
Ingawa uvuvi ndicho kitega uchumi kikuu katika maeneo ya Nyanza, wanawake hao wamedhihirisha kwamba ununuzi na uuzaji wa samaki sio tegemeo la pekee.
Nikichukua omena ya shilingi 500 na napata faida ya shilingi 10, saa zingine pesa inapotea. Sasa ilikuwa kazi ngumu.
We are encouraging more women to join such groups so that they are able to get money to take care of their children.
Baada ya kuuasi uvuvi na biashara ya samaki, sasa wanahisi kuwa huru, mbali na kushika usukani wa maisha yao pasi na vikwazo vyovyote. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, Kiziba Mkonga weekend hii basi huwa ni michezo, na kufikia hapo basi ningependa kumpisha mwenzangu ambaye ni Abula Ahmed aweze kukuelezea ni yapi ambayo ametuandalia katika meza ya michezo Afrika Mashariki weekend ya leo.
Naam, karibu mtazamaji kwenye michezo Afrika Mashariki, na taarifa ambayo tuko nao ni kuhusiana na dimba la CECAFA linalojumuisha timu za kanda Afrika Mashariki na Kati. Ni kwamba mashindano hayo hivi sasa yameahirishwa kutoka tarehe 25 mwezi Novemba hadi tarehe 3 Disemba na itajumuisha timu 10 kutoka kanda hii. Hii hapa taarifa kamili. Makala ya 39 ya dimba la CECAFA iliyokuwa ya Ng'winanga tarehe 25 mwezi huu yameahirishwa hadi tarehe 3 mwezi Disemba kufuatia vikwazo katika upangaji wa masuala muhimu.
Some member countries requested that they are ending their leagues this weekend on the 18th. Others are ending on the 30th. Others are ending on the 25th, that weekend. So we said, look, for us to have all the teams ready for that competition, we give them 1 week breathing space.
Dimba hilo limevutia timu 10 kutoka kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati ambazo zimegawanywa katika makundi mawili. Wenyeji Kenya wamepangwa kwenye kundi A pamoja na Rwanda, timu iliyoalikwa Libya, Tanzania na Zanzibar, huku kundi B likijumuisha mabingwa watetezi Uganda, Zimbabwe, Burundi, Ethiopia na Sudan Kusini.
Sudan, unfortunately, are not here, as well as the missing countries of Eritrea, Djibouti. But we still look forward to having a competitive event. As the Secretary General said here, 4 matches per pool, 24 games in total. That's a lot of football. And as for Harambee Stars, it's important that they use this as a preparatory tournament for the AFCON 2019 qualifiers.
We have Azam on board, and they will show all the matches live.
Hata hivyo, Harambee Stars watarajia upinzani mkali kutoka kwa washindi mara 14 wa taji hilo Uganda Cranes ambao wametawala soka ya kanda hii. Viwanja vitakavyotumika katika dimba la CECAFA ni ule wa Bukhungu na Mumias vilivyo katika kaunti ya Kakamega, uwanja wa Moi ulioko Kisumu, huku Afraha na uwanja wa Kasarani vikitengwa kutumika wakati wa dharura. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Naam, asante sana Abula Ahmed kwa taarifa hiyo ya michezo. Mtazamaji, kufikia hapo basi sina budi ila kulikunja jamvi la Afrika Mashariki weekend ya leo.
Mie nimekuwa nahodha wako Francis Mtalaki. Hadi wikendi ijayo, shukran za dhati kwa kila mmoja ambaye ameweza kuhusika katika utayarishaji wa kipindi hichi.